Awe tulale macho wazi, la sivyo ule atalala juu ya kichwa cha mtu.
Chiku naye kanyelebuka hapa nyelebu, wakati nurumi yake hii.
Anaongea na Binti Msumi hapa.
Chiku,
Unasemaje?
Mzee Kikala anaendeleaje?
Hivi hilo swali mimi nastahili kulijibu kweli? Jamani, ajabu hii.
Unajua nini Chiku?
Sijui chochote.
Mwanangu, wewe kidogo ndio mwenye afadhali ya uelewa. Unajua wakati babako anaumwa tulikuwa tuna tofauti zetu za kiwanandoa. Wewe huwezi kunielewa Chiku.
Kwa hiyo mimi kumbe nina utoto wa kutoelewa changamoto za ndoa.
Chiku, najua ni haki yako kuninunia kwa yaliyotokea.
Sio yaliyotokea tu. Labda nikurekebishe na yanayoendelea pia. Sikuoni kabisa kabisa kwenye kuchachatika na swala zima la Mashavu kutolewa barua. Umejirundika ndani kwako na watoto wako nyanyami. Hebu niambie mwenzangu, au hutaki huyu mtoto kumtakia heri? Au una matatizo naye akiwa na ndoa pia?
Sikiliza Chiku, nikwambie. Ndugu zako wanaila mno. Hawanipendi hata kidogo humu ndani. Natamani leo kesho mimi niondoke.
Wala hujaongopa, ni hawakupendi kweli. Wamekuvumilia. Walitakiwa kufukuze pale pale walipogundua tu kwamba wewe huwezi kumsaidia baba yao. Unanielewa lakini?
Hebu nisikilize Chiku. Nisikilize basi. Eh? Kwa hiyo ndio hutaki kunisikiliza, si ndio?
Sikiliza nikwambie. Nimemwacha mwanangu Akida kwa majirani tu na sijui hata ameshindaje.
Na hilo ndio nilikuwa nataka nikwambie. Akida hapaswi kuachwa kwa majirani. Wakati wadogo zako akina Mwamini wako hapa na zaga zaga tu. Eh? Ni hatari kwa mtoto Chiku.